Shalom, shalom watu wa Mungu. Niwasalimie kwa jina la Yesu Kristo. Na leo Mungu ametupa neema ya kujifunza, na popote pale ulipo, mada ya leo inasema hivi kwamba unapomkosea Mungu, njia rahisi sio kumkimbia na kuwa mbali naye, bali ni kufanya haya. Maandiko anasemaje? Ukisoma kile kitabu cha Isaya 59:1-2, anakuambia mkono wa Mungu haukupunguka usikuokoe, wala sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yako yamekufarakanisha na yeye. Sasa tunapofarakana naye, wengi huwa tunakimbia, lakini anasema mkono wake si mfupi usikuokoe, wala sikio lake si zito lisikusikie. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, anakuambia watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitawasikiliza kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Lakini si hilo tu, Mungu amesema wote tumetenda dhambi, tumepoteza utukufu wake. Kwa kama wote tumetenda dhambi, Mungu anachohitaji ni kumrejea. Zaburi ya kwanza 1:1-6 anakwambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Kwamba usipoenda kwenye shauri la wasio haki, ina maana ukairejea njia inayompendeza, utafanana na mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji. Lakini Isaya 1 anakwambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, kwa sababu yeye si Mungu anayefurahishwa na sadaka na dhabihu na makutano na sala ndefu, bali moyo uliopondeka na kuvunjika, kama inavyosema Isaya 51:10. Kwa hiyo haya yote yanakufundisha nini? Yanakufundisha kurudi na kufanya haya haraka. Cha kwanza, kiri kosa lako mbele za Bwana. Umefanya kosa gani? Umezini, umeiba, umesema uongo, umetamani mwanamke asiye mke wako, umefanya nini? Lazima ukiri kosa lako, na kabla ya kukiri kosa lako, kwanza mshukuru kwa wema wake na msamaha wake na mambo mengi ambayo aliwahi kukufanyia. Baada ya hapo, kiri kosa lako kwamba umemkosea na umejutia hilo kosa. Baada ya hapo, tubu, naomba msamaha na kusamehe wote waliokosea. Cha tatu, uwe tayari kuahidi kwamba hautorudia tena lile kosa na umeamua kubadilika. Cha nne, hakikisha unaacha kabisa lile kosa na usilifanye tena. Ndio maana Yesu akamwambiaje, mwanamke, umesamehewa dhambi zako, usitende dhambi tena. Ndio maana akamwambia baba, umesamehewa dhambi zako zote, lakini usitende dhambi tena, yasije yakakukuta mabaya zaidi. Lakini tano, omba Roho Mtakatifu akusaidie kukuongoza, kwa sababu peke yetu sisi hatuwezi. Ni rahisi sana kujikwaa, ni rahisi sana kupotea, ni rahisi sana kufanya mambo yasiyofaa hapa duniani, kwa sababu tunahitaji Roho wa Mungu ndani yetu, atakayetuongoza, atakayetukumbusha, atakayetufundisha, atakayetuelekeza, atakayetupa mwelekeo. Sasa unachohitaji kabla ya kufanya chochote kwenye maisha yako, mwambie Roho Mtakatifu. Ni kweli inawezekana humuoni kwa macho, lakini Roho Mtakatifu ni mtu kama wewe, japo haonekani kwa macho ya kawaida, mpaka unapokuwa umezama au umepata neema ya kuanza kuzungumza naye au kumuona wazi wazi. Sita, tumia damu, jina na msalaba wa Yesu Kristo. Unapotumia damu ya Yesu kujiosha, jina la Yesu kujisafisha, msalaba wa Yesu kujisafisha, ina maana unaondokana na uovu, maana yote alikwisha aliposema it is finished, yani imekwisha pale msalabani. Ina maana akagongomelea hati yote ya mashtaka iliyotushtaki, iliyokuwa na uadui juu yetu, iliyotaka kutuhukumu, iliyotaka kutupiga mawe, iliyotaka tuenende kwa jinsi ya sheria. Kwa hiyo yote akaiondoa, akatupa imani na neema. Kwa hiyo ni neema ya damu yake ambayo imetengeneza agano. Agano haiwezi ikakamilika kama hakuna damu. Kwa hiyo damu yake imetengeneza agano naye ya msamaha na kumrejea yeye na kukomboa ulimwengu. Saba, ruhusu malaika wakuhudumie kwa jina la Yesu. Usiombe malaika moja kwa moja, bali tumia jina la Yesu. Kwa jina la Yesu omba malaika wakusaidie, kama ni malaika wa kukufungua Mikaeli, kama ni malaika wa kukuponya, kama ni malaika wa kuleta taarifa na ujumbe wa Mungu juu yako Mikaeli, kama ni malaika kwenye mkono wa Yesu, malaika saba au nyota saba. Lakini kama ni jeshi lote la mbinguni la malaika, pia unaweza kumwambia Mungu Akakusaidia kwa sababu wewe ni mtoto wake. Lakini baada ya hapo, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, mwambie Roho Mtakatifu asante. Wewe ni Mungu pekee, Mungu wa dunia nzima. Ninakupenda sana na ninakuamini wewe. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniosha, asante kwa kunitakasa, asante kwa kuniondoa kwenye kitabu cha hukumu na kuniandika kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante kwa kunifanya kiumbe kipya, nimetakasika kabisa, na ninaomba hayo na kuamini kwa jina la Yesu. Baada ya kutamka kauli hiyo na maneno hayo, hakikisha unapiga magoti, unamsujudia mara tatu, unabusu miguu yake mara tatu, unamaliza, unanyosha mikono yako juu, unabusu mara tatu. Baada ya hapo unampigia makofi, unamwambia Yesu, kipenzi cha moyo wangu, asante sana kwa msamaha wako. Roho Mtakatifu, kipenzi cha mtima wangu, asante sana. Baba yangu kipenzi, asante. Unapomwambia kwa imani na kwa kumaanisha na kwa upendo, ndugu, Mungu anapenda watu wenye upendo. Ndio maana amri ya Yesu pekee ni mbili ambazo alisema, mpende Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote, lakini mpende jirani yako kama nafsi yako. Unapokuwa mwenye upendo, una tiketi ya kitu chochote hapa duniani. Nawapenda sana. Yesu anawapenda, Roho Mtakatifu anawapenda, Baba yetu wa mbinguni anawapenda, na mimi nawapenda pia, lakini kwa jina la Yesu Kristo. Thank you for watching. In Jesus' name. Shalom.